Yako ilihusiana na nini na vitu gani ulipokea? Na tunakupongeza kwa hatua hiyo. Hello. Tunataka kujua mheshimiwa, ni kiasi gani sasa, ni kwa kiwango gani umeweka njia madhubuti za kuhakikisha yale yote uliyoyapokea kama kero kwa wananchi yatatatuliwa, kwa sababu umetueleza na umetoa wito kwa hasa kwa upande wa Wizara ya Ardhi. Je, kwa upande wa mambo mengine, kwa sababu ni wizara nyingi pale zimegusiwa, tutajithibitishia vipi kwamba na wewe hautapokea tu malalamiko kama watu wengine walivyopokea na yatatatuliwa?
Jamani, huu mwezi ni mwezi wa ngapi huu? Wa tatu? Huu mwezi wa kina mama. Hebu tuwape upendeleo wa kina mama kwanza. Kuna mwanamama mwingine? Hakuna? Haya, nimekuona hapo ndugu yangu.
Mimi naitwa Emmanuel Mwakapotela, mtangazaji wa habari kutoka Channel 10 TV Dar es Salaam. Kwanza niungane nikupe pongezi kwa kazi kubwa ambayo unaifanya kwa ajili ya wananchi wa Tanzania. Naamini kwamba Watanzania wanatamani kuona kina Makonda wengi ambao wanafanya kazi, lakini katika mfumo wetu wa nchi uko vizuri kabisa katika nafasi ya uongozi kuanzia taifa, mkoa mpaka wilaya. Na wewe umekiri kwamba ni kweli kuna baadhi ya watumishi ambao wanashindwa kutekeleza majukumu yao, na hili swala la watumishi kutoshindwa kutekeleza majukumu yao sio la leo wala jana. Sasa na chama kina nguvu, chama ndio kimeingia mkataba na wananchi, na mtumishi anaposhindwa kutekeleza majukumu yake ni kama kuchonganisha kati ya chama pamoja na wananchi. Lakini si tu kutoa wito, tungetamani kufahamu kwamba chama kinatoa maelekezo gani kwa serikali kuhakikisha kwamba kinawachukulia hatua watumishi wote wa serikali ambao wanashindwa kutimiza majukumu yao kwa ajili ya kuwahudumia wananchi, kwa sababu katika baadhi ya maeneo sisi tunayotangulia kuna sehemu tulienda wakati huo unakuja, kuna baadhi wanadii kuambia baadhi hata wananchi kwamba hayo msiyazungumze kwa sababu anakuja. Kwa sababu gani? Unatimiza majukumu yako. Kwa hiyo tunatamani kuona watumishi ambao wanatimiza majukumu yao, si kwa sababu Paul Makonda anaenda katika eneo husika. Tunatamani iwe ni utamaduni wa kila siku. Kwa hiyo tunatamani kuwa na viongozi kama hao. Tunataka tufahamu kwamba chama sasa kinatoa maelekezo gani kwa serikali. Asante.
Aha, mwingine watatu hapa afu tujibu.
Naam, kwa majina naitwa Ali Thabit, nipo kwenye
Mngesaidia mlango mkiufunga AC inafanya kazi vizuri. Mkiacha tena mlango wazi.
Naam, kwa majina naitwa Ali Thabit, niko kwenye Mbudiko Blog. Kwanza mimi nakupongeza Mheshimiwa Mwenezi kwa kazi kubwa ambayo umeweza kuifanya. Mimi nataka tu nifahamu kitu kimoja katika hii masuala ya ukatili wa watoto na wakina mama, na sasa hivi tupo katika masuala ya ukatili wa watoto na kina mama. Je, ni ukatili gani ambao umeweza kukithiri katika watoto na kina mama, lakini pia kama Chama cha Mapinduzi nini mikakati katika kutokomeza masuala kama haya? Na swali jingine la mwisho, mimi tu nitaka nifahamu, unapoenda kupokea kero kunakuwa na watu wanajitokeza kwa wingi. Je, mifumo ya kupokea kero zinazowasilishwa na makundi maalum ya watu wenye ulemavu upoje na mwitikio wake ulikuwaje katika mikutano yako? Asante.
Asante. Kuna mmoja nimeona kule nyuma kule.
Asante mwenezi.
Atweni chap chap ili.
Kwa jina naitwa George Alphonse kutoka Tanzania Yetu gazeti Mwanahabari Blog. Kwanza nipongeze kwa ziara ya kutotoa kero. Tumeona umefanya mambo mengi, umesaidia wanyonge, watu wamepata faraja. Lakini mimi nilikuwa na swali, umeandaa au umeweka utaratibu gani wa kupata mrejesho sasa kwa wale ambao walisaidiwa zile kero? Kwa mfano mtoto aliachwa Kigoma, watu wanataka kujua kama ameshapata shule, kile kiwanja alichopewa mama yake na Mheshimiwa Rais kishaanza.
Yenu. Tukipata ule mrejesho kidogo inaweza ikafanya watu wengine wakawa na imani zaidi na Chama cha Mapinduzi. Ndio.
Ndugu zangu, mimi niseme hivi. Na wewe ulienda ziara una swali tena? Tufanye hivi.
Asante. Mimi naitwa John na toka Jambo TV. Lakini kwa sababu nilipata kushiriki kwenye ziara yako mwenezi, naomba uniruhusu niulize maswali mengi kidogo. Swali la kwanza, mimi nitauliza yatokanayo na ziara kuhusu utekaji, swala la utekaji. Kabla ya ziara yako tulipata nafasi ya kufanya mahojiano na IGP na Waziri Masauni kuhusiana na kelele zilizokuwa zinapigwa na wananchi kuhusiana na watu kupotea na watu kutekwa, lakini kauli ya jeshi la polisi na ya waziri ilikuwa inataka Watanzania hususan pia sisi waandishi wa habari tusilikuze sana jambo hili, kwa sababu ilifikia hatua Masauni akasema nani mwenye ushahidi kwamba kuna mtu kapotea au mtu katekwa. Kwa hiyo ikaishia hapo. Lakini mwenezi, mimi na wewe tumekuwa ziara kote tulikopita, sasa mikoa kanda ya Ziwa, tulikuta vilio vya watu kutoa ushahidi kwamba ndugu zao, majirani zao, mwingine akasema mume wake ametekwa na haonekani zaidi ya miaka miwili sasa. Ilifikia hatua na hadi wewe ukatoa machozi baada ya kuona maelezo ya wananchi. Na kwa bahati mbaya sana watuhumiwa wengi wa hivi vitendo vya utekaji na watu kupotea ni jeshi la polisi. Sasa swali langu mimi kwako, swala la uhai wa binadamu ni swala ambalo halihitaji compromise, na moja kati ya majukumu ya serikali ni kulinda raia na haki zao. Sasa swali langu mimi sasa kwa kama chama, je, haya mambo ambayo wewe mwenyewe msemaji wa chama umeyashuhudia mbele ya macho yako, wananchi wakilalamika, lakini kwa upande wa serikali pamoja na jeshi la polisi hatujaona a serious measure za kuchukua kuhakikisha kwamba matukio haya aidha yanakomeshwa, lakini kwa bahati mbaya serikali imekuwa ni watuhumiwa. Swali langu mimi kwa chama, je, CCM inaweza ikawa inawapenda kina Masauni na wasaidizi wake kuliko kusikiliza hivi vilio vya wananchi? Swali la kwanza. Swali la pili, kauli yako kuhusiana na haki, mfumo wa utoaji haki, na nashukuru Mungu leo pia katika press yako umeendelea kusisitiza kwamba kwenye nchi hii kwa sasa dhuluma imetamalaki. Makonda, ulitoa kauli ambayo ilileta sintofahamu kwa umma kwamba swala la upatikanaji wa haki hasa hasa kwa watu maskini katika nchi hii imekuwa ni kitendawili, hususan pale ambapo maskini hawa wanakuwa wanagombania hiyo haki na watu wenye fedha. Sasa swali langu kwanza, kwa kauli hii hauoni kwamba unawathibitishia wananchi zile rumors au yale maneno kwamba matajiri ndio matajiri?
Kuna watu wanakuhujumu nini? Au twende kwenye, sikiza Marwa.
Sawa.
Wewe usinitengenezee njia ya kutoka. Wewe piga unapotaka.
Sawa.
We gonga mahala, mimi nitatoka tu.
Swali langu mimi kwa kauli hii, wananchi waamini kwamba serikali hii ambayo inaongozwa na CCM ambayo wewe ndo msemaji wake imewekwa mfukoni na matajiri hususan katika eneo la utoaji haki? Swali la pili, swali B kwenye hilo swali la pili,
Twende tu.
tunafahamu mfumo wa utoaji haki unaongozwa na mahakama. Watendaji wakuu wa mahakama kuanzia Jaji mkuu wanateuliwa na kiongozi wa nchi ambaye ni rais, ambaye kwenye hiki chumba tulichokaa ni mkuu wa hii taasisi. Swali langu mimi kwako, CCM, position ya CCM katika jambo hili ni ipi na tunakwendaje mbele? Swali la tatu. Swali la tatu kipengele cha kwanza. Swala la bunge.
Unajua wewe waambie kitu. Hamwezi kupata chama kingine. Hiki chama unaongea mpaka unafika mwisho. Kwa sababu mwenyekiti wetu katufundisha 4R, moja wapo ni kuvumiliana. Si ndio eh? Kwa hiyo najua sasa hivi mko live vyombo vingi na kila chombo kina utamaduni wake, principles zake na nini, lakini naomba tumvumilie kwa sababu majibu chama tunayo. Kwa hiyo tusipomvumilia tutawapa room watu wengine kubadilisha story. Lakini sambamba na hiyo, kama nilivyosema mwishoni hapa na habari moja nzuri na tamu kwa Watanzania. Kwa nataka tumalizane na hili jambo alafu tuweze kuimalizia hiyo habari.
Swali la
Twende chap chap Asamalwa.
tatu, uwajibikaji wa bunge. Mheshimiwa Makonda, bunge letu limekuwa likionekana ni kama ni sehemu ya watawala, sehemu ya serikali. Limeshindwa, watu wanalituhumu bunge limeshindwa kusimamia serikali kuhakikisha kwamba changamoto za wananchi zinatatuliwa. Sasa swali langu mimi, wakati wa sakata la umeme kwenye kikao kilichopita cha bunge, serikali ilikuja bungeni ikatoa kauli kwamba mwezi wa 4 swala la umeme litakuwa limekwisha. Bunge ambalo ni chombo cha wawakilishi wa wananchi kupitia kiongozi wake spika wa bunge akasema anaongeza mpaka mwezi Juni, anaongeza mpaka mwezi Juni swala la umeme liwe limetatulika. Sasa wananchi wanauliza, serikali imekuja imesema kwamba mpaka mwezi wa 4 swala la umeme wananchi hawatakaa gizani. Bunge ambalo ndio wawakilishi wa wananchi linakuja linaiongezea serikali miezi miwili ya kuwaweka wananchi gizani. Katika mazingira haya, ninyi kama chama, je, swala la uwajibikaji wa bunge unalionaje? Je, ni kweli bunge letu limefikia mahali kwa sababu labda linaongozwa na wabunge wengi wa CCM kuwa mfukoni mwa serikali mpaka kiasi inatokea hivyo? Swali la nne, party supremacy. Watu wengi wanaokosoa ziara zako wanajaribu kuonyesha kwamba chama au Makonda amekuwa ndio alfa na omega, kwamba anachokifanya Makonda kuwafokea watendaji, kuwahimiza watendaji wafanye kazi, kuonyesha kwamba kuna matobo ndani ya chama, ndani ya serikali, sio wajibu wake, kwa sababu tumeshatoka kwenye zama za chama kushika hatamu. Kwa sababu hata nakumbuka Mbowe alisema Mwanza kwamba hiki unachokifanya Makonda, enzi za chama kushika hatamu, enzi za chama kukikoromea serikali zimeshapitwa na wakati, kwa sababu bunge ndiyo linapaswa kuisimamia serikali.
Sasa hapo hapo Marwa.
Sasa ngoja nimalize,
Ngoja, mimi ndo nimekupa muda wala sio na pressure. Hapo hapo ndo naanza kunichanganya. Huku umenihoji maswali yote, chama mnasema nini juu ya watu kupotea? Chama mnasema nini juu ya watu ya kauli ya umeme? Hasa hivi tena unakuja kunihoji. Sasa hapo kwa mfano hapo unataka nani akupe jibu?
Tuendelee tukanijibu.
Ndio nataka hapo hapo mimi nakupa nafasi ya kuongea na bado nitakulinda, muda wako upo. Maswali yote ulioanza nayo, la kwanza A B, la pili A B C, la tatu A na B, sasa hivi kwa la nne, yote unataka chama kikupe majibu, si ndio? Alafu unakubaliana tena na watu wanaotaka tena chama hicho kisijue hayo majibu na wataka.
Sijasema nimekubaliana nao.
Okay.
I'm asking you your comment on that.
Basi sawa.
La mwisho, swala la haki.
Sawa.
Tunafahamu serikali ilichukua hatua za kutaka kureform mfumo wa utendaji haki. Ikaundwa tume ikawasilisha ripoti yake.
My concern ni kwamba katika mazingira ambayo hata chama kinakiri kabisa swala la haki imekuwa ni problem, kwa nini serikali mpaka sasa hivi tunaelekea mwaka mzima implementation ya maelekezo au ushauri wa Tume ya Haki Jinai imekwama wapi na nini kinaendelea, ukizingatia swala la haki imekuwa ni tatizo kama ambavyo wewe umeaddress. Mimi nilitegemea jambo hili litakuwa limeshakwisha ili wananchi wapate haki zao. Asante, nikipata nafasi wakati mwingine nitauliza.
Nafasi hiyo ndio ya kwako hiyo. Jamani, kwanza poleni na joto. Na nimeomba mlango ukifungwa angalau hizi AC. Najua tukiwasha feni tena mlio utatufanya huku kwenye microphone tusiweze ku. Kwa hiyo tuvumilie tu tumalize. Si ndio mapenzi yenyewe haya? Haya, maswali yote kwanza nimeyapokea kwa mikono mikunjufu na
Mheshimiwa, kuna swali?
niwashukuru sana watu wote walioweza kuuliza maswali. Lakini sambamba na hilo, maswali yote ukiyasikiliza vizuri unapata maswali makubwa mawili. Yote ukiyasikiliza unapata maswali makubwa mawili. Moja, unapata swali linalotaka sustainability ya utoaji wa haki. Je, jambo hili ni sustainable? Uendelevu wake. Na uendelevu wake ni pana, ndani yake utakuta uendelevu wake katika idara zote. Mmoja amesema hapa labda ameona wizara moja tu. Tumetoa tu taarifa kwa kifupi, lakini kwa sababu taarifa ni pana kiasi kwamba ziara ya mikoa 23 ukitaka kuichambua hapa maana yake utajikuta hata hatuwezi kutoka. Kwa kwangu mimi ukia group unapata picha hizo mbili. Moja ni hiyo, jambo hili ni endelevu, watu wanatengenezewa mazingira gani ya kutoa na kufikisha kero zao ili waweze kupata haki yao kwa wakati. Alafu jambo la pili ni uwajibikaji tu, kwamba is it true watu wako tayari kuwajibika kwenye nafasi zao. Sasa ninaweza kuyajibu kwa ujumla, lakini nianze kwa kukumbuka nukuu ya Daktari Samia Suluhu Hassan alipokuwa kwenye msiba wa mzee wetu Ali Hassan Mwinyi, wakati anatoa salamu zake za pole kwa taifa, kwa familia na kwa chama chetu. Moja ya neno alilolisema kwenye hotuba yake ni kurejea kumbukumbu ya barua ya mzee wetu Ali Hassan Mwinyi, hayati Ali Hassan Mwinyi, wakati anamwandikia rais kuomba kujiuzulu. Na Daktari Samia aliamua kukoti yale maneno, akasema, naomba kukoti. Mojawapo ya quotation aliyoitumia ni kwamba hayati Mzee Mwinyi alionekana kukubali ya kwamba japokuwa sikuwepo kwenye eneo, lakini jambo hili limetokea kwenye wizara yangu na mimi nilipaswa kulijua na kulifahamu barabara. Daktari Samia akaenda mbele zaidi akasema, je, watendaji mlioko huko kwenye mawizara mnazijua wizara zenu? Mnawajibika kikamilifu? Maana yake it was a question of pause, ya kwamba kila mtu atafakari tunapomwenzi na kumkumbuka mzee wetu Ali Hassan Mwinyi kwa kazi alizozifanya na heshima na ungwana alioonekana kuwa nao. Je, sisi kwenye nafasi zetu na ofisi zetu tunafanya nini? Sasa kwa kurejea maswali yenu, nikwambia sauti ingepunguzwa ili kwa kurejea maswali ambayo waheshimiwa waandishi wa habari mmenihoji, nikianza na wa mwisho. Tume ya Haki Jinai haiwezi kufanya kazi na mifumo yake ikatokea majibu yake overnight. This is a process. Yaani sayansi ya maisha ya watu is not a plug and plug off. Yaani kwamba unaweka kama switch kwamba ukisha pap. Kwa sababu unaweza kupata tume ikafanya kazi. Ukishamaliza kufanya kazi itatoa ripoti. Ikishatoa ripoti, ile ripoti mnaenda kuiangalia zile sheria. Zile sheria pia zinahusu mifumo au structure za kiutendaji. Na ndio maana ndani yake mnaona kuna polisi walikuwepo katika upande wa ripoti na timu ya haki jinai. Kuna watu wa mahakama, kuna watu wa TAKUKURU, kuna watu wa vyombo vingine mbalimbali. Vyombo vyote vile vinavyohusika na utoaji wa haki viliundiwa tume yake. Transformation is not overnight, it is a process. Kwa hiyo baada ya hapo ripoti inapokuja lazima sasa tuangalie, je, tunataka kuleta mapendekezo ya mfumo gani? Alafu yale mapendekezo yanaangaliwa, je, yatakuwa na sheria za namna gani? Alafu zile sheria zinakuja kuangaliwa kanuni zinazotengeneza mpaka na a picture ya namna ya cooperate. Niombe tu wa Tanzania, dhamira ya Daktari Samia iko wazi kabisa kwenye hili jambo, na ningewasihi zaidi muangalie 4R zina reflect tabia ya rais tuliye naye. Hakuna asiyejua rais wetu ni mvumilivu wa kiwango kikubwa, na nyinyi wote mnaoangalia hata hotuba zake utaona utulivu wake wa hali ya juu. Maana yake huwa hayaendei mambo kwa pressure. Wako watu wengi huko duniani wamefanya mabadiliko ya mifumo, wamefanya mabadiliko ya sheria, wamefanya mabadiliko ya miundo, lakini mwisho wa siku baada ya mwaka mmoja wanataka tena kubadilisha, baada ya miaka miwili wanataka kubadilisha. Maana anajipa muda na timu inajipa muda kufanya kazi nzuri. La pili, sisi tuna maelekezo aliyotoa mwenyekiti wetu wa chama juu ya sekta ya umeme. Sasa kujua sehemu fulani kasema kauli hii, mwingine kasema kauli nyingine, la hasha. Wewe mwenyewe shahidi. Waziri wetu wa nishati na naibu waziri mkuu katupa taarifa ya kinu chetu namba 9 kama sijasahau, kimeshaanza kuingiza umeme kwenye grid ya taifa. Na leo hii asubuhi kabla sijaja hapa nimeongea na naibu waziri mkuu wa nishati, upungufu unazidi kushuka kutoka kwenye megawatts nyingi tulizokuwa nazo. Leo tuna upungufu wa megawatts karibia 70. Na ndio maana katika taarifa yake alisema ni almost tumefanikiwa kuingiza umeme katika grid ya taifa, ambapo ni sehemu ya uzalishaji, kuna sehemu ya usafirishaji, alafu kuna sehemu ya usambazaji. Na hapa alituambia kabisa zaidi ya asilimia 80 mpaka 85 ya tatizo la umeme kupungua katika nchi yetu. Nyinyi wote ni mashahidi. Na sisi kwa upande wa chama tunajiandaa kuja na ripoti kamili ya kazi inayofanywa na Daktari Samia pale ambapo tutaona kile ambacho amekielekeza kimetekelezwa, na tutawaambia Watanzania. Mimi na uhakika ni rais na mwanamke wa kwanza katika bara letu la Afrika anayekwenda kuvunja rekodi ya kuipatia taifa lake umeme wa hakika, na rekodi hii itasumbua sana mataifa mengine duniani. Lakini swali lako la tatu ambalo umeuliza, tumeenda kwenye ziara, tumesikia wananchi. Ndio fursa walioipata CCM. CCM imewapa wananchi kusema kile ambacho kinawakera. Kama alikuwepo wa ardhi, kama alikuwepo wa kutekwa, kama alikuwepo wa kama aliyekuja pale mtoto wake amelawitiwa, kama aliyekuwepo wa kudhulumiwa kwenye biashara zake, kila mtu amepewa nafasi na fursa ya kusema. Kwa nini tumefanya hivyo? Kwa sababu chama hiki ni chama cha wananchi. Kama wananchi hawawezi kusema kwa chama chao, wakasemee wapi? Sisi tukiyapokea yote, ndio pale tukawa tunamtafuta mwenye sekta husika, kama ni mkuu wa wilaya, kama ni mkurugenzi, kama ni nani. Na ndio maana nimetoa taarifa hapa ya kwamba ripoti yetu isingekuwa hii misiba miwili na watatu wa mjumbe wa kamati kuu yetu, maana yake tungeshamaliza. Kwa baada ya misiba kutokea mambo yakawa yameingiliana, ratiba zikawa zimevurugika, lakini timu iko inaandaa na tutampelekea mwenyekiti wetu wa chama, lakini pia tutampelekea katibu mkuu wetu.
Na watatoa maelekezo mahususi kwenye maeneo husika, yale ambayo sisi kwenye nafasi yetu hatukuweza kuyapatia majibu. Naunganisha kwa ndugu yangu ya kwamba anataka kujua hata Alhaji imefikia wapi. Niwashukuru sana Wasafi, waliposti mpaka na picha zake akiwa yuko shule na t-shirt yake na mpaka amevaa sweta lake na nini, lakini walionyesha pia walimpeleka mpaka benki mkuu wetu wa wilaya pale Kigoma mjini. Afanya kazi nzuri, na ramani ya nyumba imeshakamilika, wanamalizia hatua za kukamilisha hati, kwa sababu hatutaki tena mambo ya kusema jenga hapa alafu baadaye waseme tuta process hati. Inawezekana kesho watu wema wakawa hawapo, wakaja watu wengine wakasema ulijenga kwenye eneo fulani. Hatutaki kuwa sehemu ya uharaka unaoenda kuondoa haki ya mtu baadaye. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba mambo yote haya mnayoyauliza yameibuliwa na CCM. Ndugu yangu John amesema sasa kuna wengine wanahoji, wale wanaohoji ni ndugu zangu wale. Sasa wangehoji nini kwa mfano? Eti wana habari, mimi naulizeni. Nataka wale kaka zangu wahoji nini kingine? Wameenda mahala mpaka wanasema Makonda anabeba watu, Makonda anaamrisha watu wajae kwenye mikutano yake. Sasa waambia basi wenyewe amrisheni watu. Wamefanya matembezi yale ya mshikamano kwenye mikoa minne. Watu waliokusanya kwenye ile mikoa minne hawatoshi kwenye mkoa mmoja tu waliokusanya. Yaani ukienda tu pale Mbeya jiji pale, ukaangalia wale watu waliokuja kwenye uwanja wetu, waliojaa kwenye mkutano na wao waliozunguka nao wote ukiwachanganya hawafiki hata nusu. Sasa unataka wahoji nini? Hawezi kuhoji kitu kingine. Na ningeomba tu ile ambalo sikuwa halikuwepo kwenye ratiba yangu, na mimi najizuia sana kukaa kuwaongelea watu ambao kimsingi sioni kama kuna shida yote. Yaani ndugu zangu wale, kaka zangu wale wa Chadema na vyama vingine, sina sababu hata ya kuwaongelea. Wanafanya siasa, siasa ni maisha. Tutashindana kwa hoja. Kazi kubwa itakuwa ni wananchi wanapima kile walichosema. Nimeona vitu vingi sana. Nimeona mwanasheria wetu kakangu Tundu Lissu anaongea vitu yani unprofessional kabisa. It's totally unprofessional. Yani huwezi kujua kama ni mwanasheria aliyesomea sheria. Lakini bahati nzuri amepata umaarufu kwenye nchi hii, basi akikaa kwenye microphone pale anasikilizwa. Lakini wanasema huwezi kumhukumu mtu ambaye hujawahi kupata nafasi ya kumsikiliza. Sasa a lawyer anasimama anatoa hukumu kwa watu na kuwapa hatia watu, wakati ukimuuliza hivi, nimesikia, nimesikia. Sasa wewe kweli mwanasheria unaishi kwa kusikia? Umesikia upande upi? Nimesikia upande mmoja. Alafu it's totally unprofessional. Kwa hiyo najua kakaangu Tundu Lissu kuna changamoto anazopitia, na kama mtu mzima lazima umtambue mwenzako shida anayopitia, na unaelewa anayoweza kuyasema yanatoka kwenye motive. Kwa hiyo wale wote wanaonisema na kubaki kuniataki mimi personally wanasahau kazi yangu. Ukimchunguza mmoja baada ya mwingine, unajua huyu ana changamoto hii anayopitia na hali yake ya sasa ndivyo ilivyo. Kwa hiyo tunavumiliana, na rais wetu ametufundisha tuwe na uwezo mkubwa wa kuvumiliana. Kwa hiyo tunawatakia kila la heri, na ndio maana hutasikia mimi nahangaika kujibishana na hilo la kuwa bana watendaji watoe majibu kwa wananchi kwao eti linawakera. Yaani kweli upande mmoja unataka kuonekana wewe mtetezi wa wananchi, kwa wananchi mnanyanyaswa, mnaonewa, mnakandamizwa. Akitokea mtu anataka msiokandamiza wananchi, huyu naye katokea wapi, ana mamlaka gani? Sasa kwani mnachokitaka ni kipi sasa? Mnataka wananchi wabaki kwenye hiyo hali tu, wasipate mtu wa kuwatetea, sauti zao zisisikike, wasipate haki zao. Ukiwakuta yani wakasema mama, kaka zangu jamani, mbona mnatuchanganya? Yaani uelewi leo wanasimamia kitu gani, kesho wako kwenye. Na ndio maana ukifuatilia trend utaona kila mara kuna mabadiliko, kwa sababu agenda inatokana na matukio. Sasa a political party haiwezi kuwa ni chama cha matukio. Chama lazima kiwe na policy mara, kiwe na sera zinazo kwa Kiswahili sera fasaha, Kiweze kushawishi watu na watu waunge mkono. Kwa hiyo chochote utakachokifanya wao watakitafutia namna ya kuonekana. Kakangu mwingine ambaye ni rafiki yangu sana, nikamsikia amekaa kwenye anasema, unajua mikutano ile inatumia ni budget. Hii ya kwenu inatumia nini sasa? Kwa sababu wao ndio wanaongoza sasa hivi. Yaani Mungu alivyo ajabu bana. Chama cha CCM chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan sasa hivi akisombi watu. Lakini eti Chadema sasa ndio nasomba watu. Hii kuna maajabu kwenye hii dunia. Wenzangu pale bidi wasombe watu na nini na kuweka na mabendera yale, yale ni kutengeneza hofu ya kwamba tupo. Sasa mimi nisingependa kuwa ajenda wala kuwasemea, wache wananchi ndio wataamua kwamba wananchi wana shida, wakija CCM wanapata majibu yao. Wakija CCM, CCM itawaita viongozi husika watapata majibu yao. Wao wabaki kusema tu leo hiki kesho kile, na nimepewa taarifa wana mkutano wao. Sisi kwa mapenzi mema kabisa kama Chama cha Mapinduzi tunatakia kila la heri kwenye mikutano inayoendelea. Mimi na imani tunahitaji ushindani wa kisiasa, lakini tunahitaji staha pia. Hata walipokuwa wanaongea siku ile pale Arusha kumsema rais wetu ambaye amewapa na huo uhuru, mwenyekiti wetu wa chama, anatumia maneno ya kebei, ya dharau, haina hata heshima kwamba mwenzenu mbona anawastahi, hajawahi kuwajibu, hajawahi kutubu, sababu vijana wake tuko wengi tu. Na mimi nawaambia kadiri ya namna wanavyofanya siasa zao, wakizifanya kuwa mbaya, watafanya wengine wavumilivu nao washindwe kufanya nini? Kuwa wavumilivu. Lakini wakifanya siasa za ushindani, weka hoja, si tuweke hoja. Na ndio maana nimesema mwaka huu sisi tuna season 5. Episode 1 season 3 imeisha, tutaingia season 2, tutaenda mpaka 5. Nao wapange za kwao. Alafu tutakutana barabarani, tutashawishi watu, kila mtu atapata watu wake. CCM oye. Nimalizie tu kwa kusema hili eneo la kusikiliza na kutatua changamoto za wananchi ni jambo endelevu. Ndio msingi wa chama chetu, na siku zote nasema Chama cha Mapinduzi jukumu lake ni kuwa sikio la wanyonge na sauti ya Watanzania. Kitaendelea kusimamia haki za watu wote bila kubagua na kuhakikisha kwamba wananchi wanapata haki kwa wakati. Baada ya kusema hayo, naomba mniruhusu niseme jambo langu la mwisho.
Mheshimiwa Mwenezi, nakupendeza kabla hujahamia kwenye hiyo hoja.
Ndugu yangu, kuna watu huko wengine wamekosa nafasi ya kuongea.
Nusu dakika, nusu dakika.
Mpe. Endelea tu wakati microphone inakuja ili
Wiki iliyopita tumemsikiliza mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoani Arusha, Mzee Sabaya, akiwahutubia wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM wilaya ya Monduli ya Longido, akisisitiza sana kwamba wananchi wa Monduli sasa wa Longido sasa Wanamanga watakaochagua wapinzani au watakaowashabikia wapinzani hawatapelekewa huduma za kijamii hususan maji, na akamwelekeza kabisa mkuu wa mkoa kwamba ukienda kwa hao watu ambao watakuwa wamechagua wapinzani, hata Rais Samia hata kuvumilia. Hiyo ni kauli ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha. Tunaomba kauli sasa ya CCM kupitia wewe msemaji wake kwamba hii kauli ndiyo msimamo wa chama au ni msimamo wa CCM mkoa wa Arusha, kwa sababu tuna ushahidi kwamba hata huko alikokuwa anazungumza Longido, kwa sasa kuna matatizo ya maji, japokuwa watu walio madiwani ni madiwani wa CCM. Tunaomba position ya chama kwenye jambo hili.
Sasa Malo hapo kuna hebu turudi kwenye taaluma yako kama mwanahabari. Bahati nzuri umepata bahati ya kukutana na akili kubwa kuniwekea kitu cha kutamka na kubadilisha mkutano huu ukahutubia wewe. Kwanza umetuletea clip ambayo hatuna, umeitafasiri wewe ambayo sisi hatujaiona, alafu hatujui mwanzo wa maongezi yalikotokana na nini, hatujui kama ilikuwa ni sehemu ya kibwagizo au sehemu ya utani.
Alafu hapa hapa tena mimi nianze kutoa kauli ya chama. Huoni kama vile unataka kunipeleka njia ambayo haina nauli? Unajua wakati mwingine mimi nafahamu mkutano uko live, kwa hiyo unaweza kukuta kuna wanasiasa wengi huko wanafuatilia na wangetamani kuchomeka chomeka vitu afu baadaye waone chama hiki kina misingi mizuri sana. Na mara nyingi clip hata kama ikikatwa kipande lazima ujue msingi wake. Imetokea wapi, hoja ilikuwa ni nini, kikao kilikuwa kinahusu nini, walifikiaje, kulikuwa na dhana gani. Na mimi sitaki kuwa kama yule mwanasheria kaka yako ambaye hataki kusikiza upande wa pili, ameona tu clip hata hajaelewa anaruka nayo. Huku ni brain kubwa. Kwa hiyo naomba tusimchafue mwenyekiti wetu wa mkoa, lakini pia tusibadilishe dhana kubwa. Ni vyema ningekushauri Marwa, namba mwenyekiti wa mkoa wa Arusha huwezi kuikosa. Unaweza kumpigia tu yeye mwenyewe kama samahani mheshimiwa mwenyekiti, tumeona hii kauli. Je, kuna jambo gani kwenye hii kauli, au ni kweli ilivyotoka au kuna jambo jingine? Itakuwa umetumia nafasi yako vizuri zaidi na busara kubwa kuliko kuja kumuuliza mwenezi taifa hapa hapa mbele aanze. Sasa na mimi nitafute basi clip. Alafu nimtafute kwanza na mwenyekiti. Alafu pia ni share na katibu mkuu wangu Dr. Emmanuel Nchimbi. Alafu sababu kuna taratibu, huyu ni mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi. Ni mjumbe mkubwa na ni mwenyekiti na msemaji mkuu wa chama katika ngazi ya mkoa. Kwa hiyo sio wa kutoka tu na kuanza kusema. Nimeelewa vizuri ndugu zangu? Mmenielewa eh? Nafikiri hata wanaosikiliza huko ambao wamemtafuta Marwa nao watakuwa wameelewa, si ndio? Mambo ya siasa bana. Unaweza kachomeka tu kitu iko kama sasa unajua. Lazima utambue pia misingi ya habari. Hapa penyewe mimi nimeongea mambo mengi. Anaweza akata mtu kwa kipande akapeleka, alafu mheshimiwa unasemaje? Sasa kama kichwani na yeye unakuta kama wale ndugu zangu kule kuna phobia inaendelea sasa karuka nayo, alafu unajikuta mnaanza kushangaana tena. Sasa kwani ulikuwa na maana gani? Mimi sasa mbona kuniuliza? Sasa mimi niliona tu. Basi samahani, umeshaharibu image ya jambo husika, si ndio? Ndugu zanguni, jambo langu la mwisho.